Utata na mvutano wa uongozi unaendelea katika kikundi cha Eselenkei linalomiliki kwa pamoja ardhi katika kaunti hiyo. Nancy Kering anatueleza zaidi.
Masuala ya ardhi katika kaunti ya Kajiado yamekuwa donda sugu. Hivi majuzi viongozi wamekashifu jinsi matapeli wanatatiza shughuli ya ardhi. Baadhi ya wakazi wa Eselenkei Group Ranch Kajiado Kusini hawajaridhishwa na jinsi shughuli inaendeshwa katika ardhi hiyo. Vilevile wakazi hao wanahofia maisha yao kwa sababu ya msimamo wao wa kutaka wanakamati kutii amri ya mahakama na kusitisha shughuli hadi kuwepo na masikizano. Wakazi hao wanasema kuwa kamati iliyopo inatumia nafasi hiyo kwa nyanyasa baada ya baadhi ya viongozi kujiuzulu kwa madai ya matumizi mbaya ya mamlaka katika kikundi hicho na kukaidi amri ya mahakama.
Wenzetu ambayo wako group ranch wamekataa kutii hiyo court order, na tukaamua kama walalamishi tupeleke maofisi ya serikali ndio aone kwamba kilio chetu ni ya ukweli na wenzetu wanakataa kutii hiyo court order. Malalamiko yetu tangu mwanzo ni kuhusu uchaguzi wa group ranch, kuhusu shamba kukatakatwa.
Baadhi ya wanachama hawa wa kundi hili la Eselenkei pamoja na viongozi waliojiuzulu wamepiga ripoti kwenye kituo cha polisi cha Kajiado kwa madai kuwa wanapokea vitisho.
Tunahofia maisha yetu iko hatarini na maisha ya wana group ranch wengine.
Wakazi hao wanalaumu wanasiasa wanaosema kuwa wanajaribu kuleta vurugu miongoni mwao na kugawanya wanachama na kuleta chuki.
Naomba hawa viongozi, sisemi nani nani, viongozi wote, wanasiasa, mjaribu kuweka hii kazi ya ardhi laini. Manake sahi mpaka sahi tuko hatuna hata kiongozi mmoja ametuwekea ardhi njia inatakikana.
Kwa wanasiasa tunaomba tafadhali mkae mbali na siasa ya Eselenkei Group Ranch. Shamba ni letu na uamuzi ni wetu. Tukikubali tufanye subdivision, uamuzi ni wetu. Tukikataa, uamuzi ni wetu.
Vilevile wanalaumu ofisi ya ardhi ya Kajiado kwa kutaka kuharibu taratibu za shamba hilo. Wakazi hao wametaka haki itendeke na uchaguzi upya ufanywe ili kuendeleza shughuli zao bila kuwepo na mapendeleo.
Wametoa pesa safari mingi kwa account ya group ranch ambaye haingefaa kutolewa. Wanakatakata, wameleta surveyor, wanakatakata mashamba ambaye haifai kukatakatwa, na mpaka tarehe hii na Disemba inaisha hajawahi kukuwa na kikao ambaye tunafaa kukaa na tuelewane. Je, hawa watu kweli wanaelewa kwamba koti inafaa kuheshimiwa ikitoa oda yake? Hiyo ndio concern yetu.
Watu wanakatakata bila mikutano, general meeting for the last for 4 years, na hiyo tumeona kwamba wanaenda kinyume ya sheria.
Mara kwa mara waziri wa ardhi ya Kajiado Hamilton Parseina amekuwa akisema kuwa masuala ya ardhi kaunti ya Kajiado imekuwa na utata na hivyo matapeli wanastahili kuchukuliwa hatua kali. Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.